Geoffrey Mosiria mwenyewe ndiye ametumia wasichana wengi sana ya hii kazi na Green Army.
Nimesema hii kesi na take it up.
Karibu tena kwenye chaneli yetu. Leo tutaangazia mojawapo ya stori kali zaidi mashinani Kenya hivi sasa, saga ya Geoffrey Mosiria, James Opande na Marion Naipei, ikijumuisha maoni ya Andrew Kibe pamoja na historia ya uhusiano mkali kati ya Mosiria na Babu Owino. Hii yote ilianza baada ya video kukua trending ilionyesha mwanamke aitwaye Marion Naipei akiwa katika hali dhaifu kabla ya kusambazwa mtandaoni na mwanaume anadaiwa kuwa James Opande. Video hii ilipelekea mashtaka ya Digital Gender-Based Violence, kwani inadaiwa video ilirekodiwa na kusambazwa bila idhini yake. Geoffrey Mosiria, afisa mkuu wa Citizen Engagement na huduma kwa wananchi wa Nairobi County, alichukua msimamo wa kumtetea Marion, akisisitiza kwamba kurekodi na kusambaza video bila idhini ni kinyume cha sheria na ni unyanyasaji. Mosiria pia aliwahimiza wananchi kutotumia unyanyasaji huo kama burudani na kusema hakuwa kuchagua upande bali kulinda heshima ya binadamu. Lakini hii sio stori rahisi. Kauli ya Mosiria ilizua midundo mikali mitandaoni. Kuna watu waliomtaka achukue upande wa James Opande kutokana na neno la bro code, wakimkosoa kwa kutokulinda mwanaume. Wengine wakisema Mosiria anajaribu kupata umaarufu. Huo msimamo wake umepelekea watu wengi kusema kwamba anatafuta kiki zaidi ya kutetea haki. Hapa ndipo Andrew Kibe alipoingia kwenye mjadala. Content creator Andrew Kibe anaonekana mtandaoni akimkosoa vikali Mosiria, akisema kwamba Mosiria anapotosha ukweli kuhusu tukio la James Opande na Marion Naipei. Kibe alisema kwamba Mosiria anapiga kelele juu ya mambo ambayo si ya kweli kwenye mtazamo wake ya kwamba Marion hakuwa tena kama waathirika kama Mosiria anavyosema, na ni kwamba alikuwa macho na alishiriki kwa hiari. Kibe alitaka serikali ikiwemo Gavana Johnson Sakaja kumwondoa Mosiria afisini, akimtaja kuwa hatari kwa jamii na kwamba anachukua nafasi ya kupigania haki, lakini badala yake analenga kumshambulia mwanaume. Sasa kwa upande wa Babu Owino, habari si mpya kwamba kuna historia ya migogoro kati yake na Mosiria. Hapo zamani kulikuwa na video kwenye mitandao ya kijamii iliyodai kwamba Mosiria alifukuzwa UoN kwa tuhuma za unyanyasaji wa kijinsia, madai ambayo Mosiria alipinga na kutuma barua kwa chuo ili kuthibitisha. Chuo kilisema wazi kwamba hakuna rekodi ya Mosiria kukamatwa au kufukuzwa wanachama. Kwenye hii kesi, baada ya dalili kuonyesha kuwa Babu Owino anamtetea James Opande, basi Mosiria ametoa kauli ambayo imeibua hisia mseto. Nikinukuu, miaka michache iliyopita kuna mtu alimpiga DJ risasi akamwacha akiwa kilema, sababu alimwambia aache kugusa makalio ya demu wake. Hakuna mtu alimshambulia online vile mnanishambulia. Mimi sijafanya kosa. I'm simply standing for what is right. Historia ya migogoro yao inaonyesha kwamba Babu Owino na Mosiria hawako kwenye uhusiano mzuri, jambo linaloweza kuchangia vigezo vya mtazamo mbalimbali kwenye hii saga. Kwa mtazamo wa wengi, hii ni mjadala mkubwa juu ya haki, usiri, uhalali wa kushare video bila idhini na jinsi viongozi wanavyoweza kushughulikia masuala haya. Kuna makundi yanayomtetea Mosiria kwa msimamo wake wa kupambana na digital GBV na wengine wanaunga mkono maoni ya Kibe kwa Mosiria amekuwa akipotosha hadithi. Mbali na Mosiria, Kibe na Babu Owino, hii saga imegawa pia influencers, content creators na wanaharakati wa mitandao, kila mmoja akiwa na mtazamo wake. Baadhi ya female influencers na wanaharakati wa haki za wanawake wamejitokeza wazi kumuunga mkono Geoffrey Mosiria. Wanasema hili si swala la bro code bali ni human code. Mwanamke kurekodiwa akiwa dhaifu na video kusambazwa ni unyanyasaji wa kidijitali. Kama Mosiria asingesimama, serikali ingeonekana kama inanyamazia digital GBV. Wengi waliandika mitandaoni wakisema, leo ni Marion, kesho anaweza kuwa dada yako. Hii si ya kuchekesha. Kwao Mosiria anaonekana kama afisa wa umma aliyethubutu kusema kile wengi waliogopa kusema. Upande mwingine kuna male podcasters, TikTok commentators na baadhi ya YouTubers waliomkosoa Mosiria vikali wakisema kuwa au hoja zao kuu zikiwa Mosiria alikimbilia kusikiliza upande mmoja, hakumpa nafasi James Opande nafasi ya kujitetea hadharani, anaonekana kama anajaribu kujiosha kisiasa na kijamii, baadhi wakidai kuwa huwezi kuwa jaji, mwendesha mashtaka na shahidi kwa wakati mmoja, au wanaamini Mosiria aliharakisha hukumu ya umma kabla ya uchunguzi kamili. Kuna kundi la tatu la influencers waliokataa kuchukua upande wowote, wakisema au wanasema sheria ichukue mkondo wake. Mtandao sio koti. Kubeba pitchforks online kunaweza kuharibu maisha ya mtu hata kama baadaye ataonekana kama ana hatia. Hawa wanakosoa cancel culture, trial by social media na pressure ya followers kuwalazimisha influencers wachague upande. Kuna pia wale waliogeuza hii saga kuwa memes, reaction videos, skits, Thumbnail za kuchochea hasira, baadhi ya Wakenya wanasema hao walichochea chuki, matusi na unyanyasaji zaidi badala ya kusaidia mjadala wa haki. Hii story imeonyesha wazi kitu kimoja: Kenya iko kwenye vita kati ya haki, mtandao, umaarufu na ego. Je, msimamo wa Mosiria ni sahihi kwa kuhakikisha athari ya video za siri hazisambazwi? Au je, maoni ya Kibe kuwa Mosiria anapotosha ukweli yanastahili kusikilizwa? Na kwa upande wa Babu Owino, unaonaje historia yao yote inavyoathiri jinsi watu wanavyomwona Mosiria au Babu Owino? Sasa tueleze kwenye comments, unafikiria nini kuhusu hili swala nzima? Ni nani wa kulaumiwa kati ya James Opande na Marion Naipei? Tueleze kwenye comments. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwa updates zaidi kama hii. Hii ni Lixer Media, ni Telixa Classic. Till next time, bye bye.